Ndugu wananchi wa kata ya Kipawa, tuko hapa kwa ajili ya kujibu maswali. Kuna maswali ambayo nitayajibu mimi, kuna maswali yatayajibu hapa mheshimiwa wetu meya wa jiji manispaa ya Ilala, kuna maswali yatayajibu hapa diwani wa kata ya Kipawa. Kwa hiyo tukianza na swali la flyover ambalo linahusiana na ujenzi ambao wanaendelea na watu wa SGR. Jamani, kama mlinisikia, kwanza tulikuwa tumefungiwa hapa, tulikuwa tunazunguka. Mimi mwezi wa 6 nilipokuwa bungeni niliongea, nilimuomba mheshimiwa waziri kwamba tunaomba tufunguliwe kwa sababu mazingira sasa ya kuishi kata ya Kipawa Vingunguti yamekuwa ni magumu. Lakini wakaja na hoja hawawezi kufungua kwa sababu hawajamaliza kujenga. Kwa hiyo tukawaomba watufungulie kwanza barabara ili mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo ujenzi wa SGR bado haujaisha, lakini kwa sababu kuna matatizo ambayo yamejitokeza, hususani vivuko vya watoto ambao wanakwenda kwa miguu shuleni, itabidi hilo walifanye kama emergency. Lakini jambo lingine la pili ni kuhusiana na vumbi. Kuna mjumbe hapa ameongea, kuna vumbi hapa ni nyingi sana kwenye maeneo haya magari yao yanayopita. Hata mimi nimefanya ziara leo nimeona vumbi. Kwa hiyo hilo pia ninalichukua nalipeleka, naenda kulifanyia kazi ili na lenyewe waliweke kwenye swala la emergency. Kwa sababu kuna masuala mengine hapa tutaongea yako ni ya emergency na yanafaa kufanyiwa kazi, lakini kuna masuala mengine hatuwezi kusimama hapa tukawadanganya kwamba hili tunaenda kulishughulikia litamalizika kesho. Kwa sababu sisi hapa unavyotuona wote ni wanasiasa. Bado kuna wataalamu watakuja wapite waangalie ni kitu gani wanaweza kufanya, na ninaamini lazima wafanye kitu kwa sababu kata ya Kipawa wamewakuta watu, watu wanaishi hapa, ili watu waendelee, kwa sababu maendeleo hayawezi yakawasababisha wananchi waweze kupata shida. Maendeleo yawepo, lakini na wananchi waendelee kukaa. Kwa hiyo hilo tunaenda kulifanya, tutakuja na watu wa SGR. Sasa kitu ambacho nakiomba mheshimiwa diwani na wenye viti wa mitaa wanaokaa sehemu ambayo SGR imekaa, tukiongelea na lile swala aliloliongea hapa kaka mmoja yule amesema kuna barabara zimezibwa, tutaandaa mkutano na wataalamu. Kwa hiyo wale watu wenye matatizo tunaomba mjitokeze, kwa sababu huwa tukiandaa mikutano kama hiyo mnakuwa hampo. Kwa hiyo mwenyekiti wa mtaa atawaambia ili mje. Swala lingine ambalo ameliongelea hapa mwenye mjumbe mwingine kuhusiana na ziara ya leo. Ni kweli ziara ya leo ilikuwa ya haraka haraka, hatukupita sehemu nyingi. Kwa hiyo jambo lingine ameliongelea hapa mjumbe la kuhusiana na pensheni. Mama Kaijage. Mama Kaijage kaondoka. Pensheni nilishaongelea bungeni, kwa hiyo wanalifanyia kazi. Kuhusiana na wazee ambao wanapata pensheni 100,000 na sehemu zingine tayari wameshapandishiwa, kwa hiyo nitalifanyia kazi. Swala lingine ni swala la Kipunguni. Kipunguni tayari kuna michakato imeanza, lakini hata mimi mwenyewe hapa nimemwambia mheshimiwa diwani naogopa kuongea kwa sababu nikiongea ninaogopa nisije nikaharibu. Kwa hiyo mimi naomba, ni kweli kwamba Kipunguni tangu 1997, lakini ninaamini tangu 1997 hatujawahi kwenda tulivyokwenda kipindi hiki. Uongo kweli? Kipindi hiki tumefanya mambo mengi ambayo yanaashiria kwamba serikali iko tayari kwa ajili ya kulipa. Kwa hiyo hata sasa hivi nina mambo mazuri, lakini siwezi kuyaongea, nasubiri yawe tayari. Kipunguni oye! Kama mlivyosema kwamba mimi hamwezi kunitupa, na mimi siwezi kuwatupa. Saa yoyote niko na nyinyi mpaka tumalizane. Wakishamaliza kuwalipa basi na mimi kazi yangu ndio itakuwa imeishia hapo. Mmeona tumefanya kazi kubwa tukishirikiana na Mheshimiwa Rais wetu. Tumemwambia kwamba kata yetu ya Kipawa wananchi wanaoishi Kipawa ni wengi na wananchi ni wengi, kwa hiyo tunahitaji tupate shule ambayo itabeba watoto wengi ili waweze kusoma kwenye kata yetu ya Kipawa. Mheshimiwa diwani ameongelea hapa, Tuna shule ambayo inajengwa mtaa wa Kipunguni na iko kwenye 80% kumalizika. Lakini pia tuna shule zingine ambazo ziko kata ya Kipawa, tumekuwa tukizifanyia maboresho, tukizifanyia miundombinu ili watoto wetu waweze kusoma vizuri. Mbali na hilo, ameongelea habari ya mikopo ambayo asilimia kubwa ya watu waliokopa mikopo wanatoka kata ya Kipawa, kina mama, vijana pamoja na walemavu. Na nilikuwa naongea hapo na mheshimiwa diwani pamoja na mheshimiwa diwani wa viti maalum. Tumekuwa tuna utaratibu wa kuwapa watu wanaokopa hela nyingi, milioni 200, milioni 300, milioni 500. Tunawaacha wale kina mama wanaohitaji mkopo wa milioni 50, milioni 30, milioni 10. Kwa sasa mheshimiwa diwani pamoja na mheshimiwa diwani wa viti maalum, hao ndio tuwaangalie, kwa sababu hao kina mama wanaokopa pesa ndogo ndogo ni wengi kuliko hawa kikundi kimoja kinachokopa milioni 500 kwa kikundi kimoja. Kwa hiyo mikopo itakapoanza kwa sasa hivi, tutaanza na hao kina mama ambao wanahitaji mikopo michache michache, pesa ndogo ndogo. Hivyo simama kutoa mikopo, basi vikundi vyao vikasimama. Kwa hiyo tutaanza na hao walioomba wakati huo. Sambamba na hilo, tuna jambo letu, jambo ambalo ni kubwa, jambo ambalo linatia huruma kabisa kwa wakazi wetu wa Kipunguni. Tumekuwa katika mchakato ambao unawafanya watu wa Kipunguni, mtaa wa Kipunguni waweze kuipisha airport na wengine wameshapisha. Tumekuwa katika hilo swala la kuangalia ni jinsi gani hawa watu watapata pesa zao. Tumekaa vikao mbalimbali na mimi hapa, vikimhusisha mheshimiwa diwani, vingine vikimhusisha mwenyekiti, lakini pia vikihusisha kamati mbalimbali. Wamekuja mpaka Dodoma, tumefanya vikao na Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia juzi tulipata kiongozi ambaye alikuja hapa katika jimbo letu kufanya ziara, ambao ni mlezi wetu, mwenezi wa taifa, na akaliongelea swala la Kipunguni kwa undani kabisa, na hatimaye kuonekana watu hawa watapata pesa zao mwezi wa 8.
Ndugu zanguni, mimi nina la kwangu moja tu, limezungumziwa swala la mikopo, na hapa nitoe usisitizo mmoja. Tunatarajia muda wowote kutokea sasa tutatangaza benki gani ya kwenda kuchukua mkopo huo. Ombi langu kubwa, tuwe waadilifu katika urudishaji wa mikopo. Jiji la Dar es Salaam hadi hivi sasa limeshakusanya takriban bilioni 111. Maana yake zaidi ya bilioni 11 zinakuja kwenu wananchi kwa ajili ya mikopo. Na maelekezo ya Mheshimiwa mbunge dadangu Bonnah, fedha hizi ziende kwa wajasiriamali wadogo wadogo, bimaana kuanzia mamalishe na bodaboda. Bonnah oye! Sasa ombi kubwa kwangu, mwanzo ilitokezea anayepata ule mkopo alafu kurudisha harudishi, inakuwa kama vile aliyokwenda kwa mganga kurudi. Sasa tunaomba sana ndugu zanguni, uadilifu uwe mkubwa sana. Sisi tuko tayari kutoa fedha hizi, lakini tutazitangaza kwa watu wote, hazichagui chama wala kabila la mtu, kwa maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kuinua maadili ili shule zetu tunazojenga za ghorofa zitoe Watanzania ambao watakuwa na maadili mema na kujenga nchi yao na kuipenda nchi yao, sio kukaa kufungua viroba na kucheza usiku usiku na maadili kuharibika. Nchi haitakwenda. Wazazi, nadhani wazazi mnapata matatizo ya malezi ya watoto kuliko walivyopata wazazi wangu mimi. Naomba hilo lizingatiwe kwa watu wanaolielewa.
Tuwe tumehama, hatujahama, lakini lazima tutakuwa na wewe. Tulianza na wewe udiwani, nadhani unakumbuka tulianzaje na udiwani, tukakuvusha, ukaja ubunge pale Hilltech tukakuvusha, na mwaka kesho Mungu akipenda tutakuvusha. Kazi yako umefanya kazi kubwa, pamoja unaungwa na mzee wetu mzee wa Vingunguti, Kumbi la Moto. Hatuna mashaka kabisa, tunajua hapo safari hii itakuwa safi. Na mdogo wangu mwenyekiti wangu wa CCM, mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana kata ya Kipawa enzi ya Kisabengo.
Kwa hiyo nataka nikuhakikishe Bonnah, tuko na wewe mamangu. Ulikuwa jirani yetu, umehama.
Haya.
Hata mimi leo naweza nikahama nikaishi Musoma. Kwa hiyo sio na wasiwasi kabisa, tuko na wewe. Akina mzee Bwe pale nasikia, akina mzee Koleli, akina Fausta Richard na wengine na wengine. Sisi na wewe jirani yetu. Kwa hiyo sio na wasiwasi.
Haya.
Asante sana. Ila tunaomba na mzee Kumbi la Moto na wewe wote na wewe mtusaidie safari hii, yule Mnyiramba yule atupe hela zetu tuondoke, nyumba zimechoka.
Haya, asante.
Naitwa Fausta Richard, natokea mtaa wa Kipunguni. Wazo langu la kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Bonnah kwa juhudi zako, kweli mama tumeziona. Mungu akubariki. Lakini la pili nakwenda kwa Mwigulu Nchemba. Kama kuna waandishi wa habari hapa, wapeleke hizi salamu kwa Mwigulu Nchemba. Hizi ahadi toka mwaka jana alituaminisha kwamba mwezi wa 7 angetulipa, mpaka mwaka huu sasa tuko mwezi wa 7, na ametuahidi kwenye kikao cha katibu mwenezi jimboni, ametamka rasmi kwamba mwezi wa 8. Tunaomba rasmi hili zoezi likamilike. Wananchi wa Kipunguni tumechoka, majumba yameanguka, wapangaji wametukimbia, wamama wajane wanakufa, hawana biashara, hawana chakula, watoto wazee tunateseka. Mama Samia, kama unasikia ombi letu sisi wamama, hasa wajane wa Kipunguni, tunateketea huku. Tunaomba hii ahadi Mwigulu Nchemba uikamilishe.
Asante.
Mimi kwa jina naitwa Hilda Kaijage, natokea Kipunguni. Toka 97 tumeahidiwa, tumefanyiwa tathmini, tumekaa, wamerudi tena mwaka juzi, wamefanya tathmini, wameondoka, tutaambiwa tutalipa.
Kidogo.
Mwigulu akaja akatuambia mwezi wa 8 wa 7 mnalipwa, anatuambia tuko kwenye kikao. Kwa hiyo tumeshakuwa kama Tomaso. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mbunge, tunaomba safari hii, jamani, tumechoka, hebu tuonee huruma. Tunakaa kama wakimbizi, kwa nini wakati tuko Tanzania yetu?
Asante.
Swali la pili, mimi nilikuwa naongelea kuhusu sisi wazee. Unajua wazee wote wastaafu wa zamani wanapata pensheni 100,000. Hebu niambie mheshimiwa, 100,000 unaweza ukaifanyia nini kwa mwezi mzima? Tunaomba hili swala ulifikishe bungeni kwa mheshimiwa kwamba wastaafu wa zamani wanakufa kwa magonjwa, kwa njaa, kwa sababu ya hela wanayopata ndogo.